Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mimi ni mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Tunaingia katika mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani ndio muda maalumu ambao tunaufanya kutunuku tuzo hizi kwa wale wanaoshiriki. Tuzo zina maeneo mengi ambayo yanahusika na tuzo hizi, lakini miongoni mwa maeneo hayo ni mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani. Mwaka huu mashindano yatashirikisha, tumepeleka maombi na fomu kwa nchi zaidi ya 35, lakini tunataraji na hivi sasa tumeshaanza kupokea, tumeshapokea fomu kadhaa, lakini mpaka deadline ni mwezi 10, yani siku ya 10 ya Ramadhani ndio tutakuwa tumejua nchi ngapi zitashiriki katika mashindano ya mwaka huu insha Allah. Lakini tunataraji nchi zote muhimu muhimu zitashiriki katika mashindano haya ili kuweza kutoa taswira iliyokuwa nzuri ya jambo hili. Na sisi kwa upande wetu wa Tanzania safari hii tumeenda mbali sana, kwa sababu lengo la mashindano haya ni kuhamasisha vijana kuweza kukaa katika sura iliyokuwa iko nzuri. Tumewafata vijana huko huko mikoani. Tuna kanda tano. Katika kanda hizi tano tutatoa mshiriki mmoja mmoja katika kila kanda ili wakutane pamoja, alafu tufanye mchujo mmoja ambao utakaoweza kumpata mshiriki atakayeshiriki katika tunzo hizo ambaye ataiwakilisha Tanzania bara katika mashindano hayo. Tuna kanda ya Pwani ambayo inakusanya hapa Dar es Salaam na Pwani yenyewe, na tumechukua baadhi ya maeneo ya Morogoro wameingia katika sehemu hii. Lakini tuna kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini kuna Arusha, kuna Tanga, kuna Moshi na vile vile Manyara, na kituo chao kitakuwa pale Arusha, na hawa mashindano yao yatafanyika katika siku ya tarehe 12 ya Mei. Tuna kanda ya kati. Kanda ya kati mashindano yatafanyika safari hii, mchujo wao utafanyika pale Singida, na mikoa kadhaa ya kati ya Tanzania yatachuana pale vijana ili kuweza kumpata mmoja ambaye atakayekuja kuingia katika mchujo mkuu. Lakini tuna kanda ya kusini vile vile. Kanda hii ya kusini kule Mtwara, Lindi, Mbeya, Ruvuma nao vile vile watachuana katika sura ya namna hiyo. Hizi kanda zote hawa watashiriki, watakuja kukutana Dodoma. Dodoma kutakuwa na mchujo mkubwa kabisa ambao utakaowashirikisha hawa kanda zote ili tuweze kupata mtu mmoja aliyekuwa na nguvu kuja kushindana na wale ambao waliokuwa wanatoka katika nchi za mbali. Kwani mwaka huu Saudi Arabia tumewapelekea Misri, tumewapelekea Kuwaiti, Abu Dhabi na Dubai tumewapelekea Bahareni, tumewapelekea mpaka Uturuki, tumewapelekea nchi za Ulaya vile vile, Marekani, Uingereza, Russia, wote tumewapelekea na wanataraji huenda tutakuwa nao katika kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo ndio maana na sisi tumekuwa makini sana katika mwaka huu ili kuona ule mchujo unakuwa mzuri sana ili tuweze kupata vijana ambao watakaokuwa wazuri na watuletee sifa katika taifa letu.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu waandishi wa habari, lengo hasa la mashindano haya kwanza ni kukuza talent ya vijana wetu. Mategemeo yetu ni kwamba kijana yeyote wa Kitanzania kwanza awe amekamilika kuyaelewa maneno matukufu ambayo ni Qur'an. Sasa sisi tulichokifanya ni kwamba kuanzia juzuu ya kwanza mpaka 30 watoto wetu tunawalea kwenye mazingira hayo. Lakini la pili, tunachangia kwa kiwango kikubwa katika kukuza imani ndani ya nchi yetu, vijana wetu wawe na maadili. Kiongozi yoyote katika nchi Anayeweza kuisaidia nchi yake kizalendo, maana yake ni kwamba ni lazima awe muumini wa dini fulani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Waislamu, kitu kinachoweza kusaidia maana yake ni kusoma mtoto vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno unapoyasoma tayari yanatakiwa nayo yakae kifuani ili yatumike katika kila nyanja. Na ndiyo maana katika hili tunalolifanya mwaka huu, kwa kuonyesha tuna dhati ya kuitakia mema nchi yetu ya Watanzania, kwa vijana wetu tumeyafanya mashindano haya yakafanyike mchujo mkubwa katika mji ule pale wa Dodoma, kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe John Pombe Magufuli, ili aone dhati ya moyo wetu viongozi wa dini tunaunga mkono yale anayohangaika nayo katika nyanja tofauti za kuwataka viongozi wawe na maadili, wawe wa kweli na wakubaliane na yale ambayo wamekubaliana ima kwenye cabinet au katika vikao vyao vingine. Hayapatikani isipokuwa kwa Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yeye ndiye aliyesema mambo matatu wafunzeni watoto wenu. Moja ni kusoma Qur'ani. Baada ya kuwasomesha tunawahifadhisha na tunaamini kiwango wanachokuwa watakuwa raia wema katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.